Sasa tumuinue mgeni wetu rasmi Sheikh Ahmed Jongo ili aweze kueleza yale ambayo atakayekuwa amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Jongo katika mji huu sio mgeni, ni mwenyeji, lakini tunamuita mgeni kwa sababu hakai muda sana hapa, lakini mwenyeji, ishakuja mara nyingi sana. Sheikh wetu, kiongozi wetu, tumekuwa tayari sasa kusikiliza kwa lile atakalokuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa yale atakayokuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia, tufikishie. Inuka taratibu ili uweze kuongea na waumini walioko hapa mbele yako inshallah.
Inni sharibtu al-hubba min naba'i al-hawa waja'altu hubba al-Mustafa tiryaqi. Ya taja rusulillahi inni haimun walqalbu yahki law'ata al-mushtaqi. Allahu yashhad والملائكة تشهد أن الذي حاز الجمال محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Sheikh Al-Faqih ambaye ndio mkubwa kabisa katika hadhara hii na ndiyo mwenyeji wetu katika kituo hiki cha Al-Ghazali, Mheshimiwa Katibu wa makatibu ambaye tumezoea kukuita katibu kiongozi wa mkoa wa Singida, Bwana Burhan. Na Burhani maana yake ni hujja, na ikitajwa Singida na mtu akitaka kujua Singida ni nini, hoja yake ni wewe. Na mtu akitaka kujua Singida ni wapi, hoja ni wewe. Pia ukitaka kujua Singida ina ngazi gani, hoja ni wewe, Sheikh Burhan. Mheshimiwa Katibu mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, lakini mashekhe mbalimbali ambao tumekuwa nao katika hadhara ya mchana na wengine.
Wengine wametuombea dua pale wakati tulikuwa tunaandaa kuwachinja ngamia. Dua ilikuwa inanigusa mishipa ya hisia kwamba zina kabuli.
Ya Allah.
Kwa hiyo kama tulivyohisi, basi Mungu atujalie kukubaliwa.
Amin ya Rabbi.
Mheshimiwa diwani wetu ambaye kwa kuwa mchana nilisema niliyoyasema kuhusu diwani huyu, watu wengine walidhania kwamba yale niliyoyasema kuna mtu kanambia. Hapana, Mungu amenisukuma niseme, na sasa hivi narudia kusema kwamba kama mnakusudia kuwa na diwani ndio huyu, na kama mnataka dawani, haya mtapata dawani, lakini diwani wa kusimamia kuwaletea maendeleo yenu katika kata yenu ndio huyu.
Ya Allah. Tumswalie Mtume.
Kwa sababu gani? Na mtu anaweza akanihoji kwamba wewe sio mwenyeji sana hapa Ujiji, umejuaje? Mimi si mwenyeji sana, lakini mfuatiliaji mkubwa wa taarifa za habari na hasa zinazozungumzia siasa na maendeleo, na siachi siku zote kutizama taarifa ya habari ya saa 1 kupitia Channel 10. Lakini baada ya hapo siachi kutizama taarifa ya habari ya saa 2 kupitia Azam UTV. Mheshimiwa Sheikh Abdallah ambaye ni Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, pengine ninaweza kuwa Kigamboni mgeni kuliko hapa Ujiji, na hasa nyumba hii. Kuna mwaka mimi nimekuja hapa nikifatana na mzee Ali Hassan Mwinyi akiwa ameshastaafu na kijana wangu Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, na kulikuwa na mpishano wa wijihatu nadhar kwa mambo kadhaa hapa mjini. Wakati huo Sheikh Rahil, baba yetu mzee Khalfani Kiumbe, muassis hadha sarh, yuko hayyun yurzaq, na Sheikh Abdul Muhsin Kituba ulikuwepo. Siku hiyo nakumbuka nilijifundisha fani ya kusuluhisha kutoka kwa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa mara ya kwanza ninapata maneno ambayo nimeyahifadhi mpaka leo. Namna gani mtu anapotaka kuwasuluhisha watu anaanza, lakini siyamwagi hapa. Tulikuwa katika hoteli ya Hilltop, tumeanza baada ya isha mpaka saa 7 ya usiku, lakini hatima yake sulhu ilipatikana. Kwa hiyo na ueleji kidogo, lakini pia siku hiyo nimeiona elimu ya Sheikh Khalfan Kiumbe kupitia watoto wake kuzungumza na hoja. Nikasema hapa ni bahari, kwa sababu watoto ndo vile. Sasa sikwambii engesimama mzee mwenyewe. Kwa hiyo alhamdulillah, na kwa kuwa nikawa na taradadi kuja mara kwa mara, ndio maana naambiwa na kadhi kwamba hapa mimi sio mgeni ila kama ninavyowalalamikia Manyema kule msikitini kwamba niko miaka 36 pale, lakini sijapewa mke, na hapa hivyo sijapata mke wa Kimanyema. Lakini siku hiyo nikataka kupewa mke hapa, lakini alikuwa Kingoni, nikamkataa. Jamani, baada ya utangulizi huo, hii hadhara ni hadhara kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nianze kwa kupongeza huu uzamani niliokuta hapa. Sisi kule Dar es Salaam tushasahau maulidi ya aina hii ya watu wamekusudia kukesha, mnavyoona hapa, hawakukusudia kuja waondoke saa 3, saa 4 kule bana. Maulidi yakitimia saa 4:30, saa 5 watu wanaanza kukuhimiza yaishe. Hapa dalili hiyo haipo, kwa sababu nimeona watu wanalala wanainuka, wanakaa kitako, wanalala wanainuka, wanakaa kitako, kwa maana kwamba wapo kule Dar es Salaam. Sasa hivi watu wengine mmoja mmoja wanaanza kupenya, ila wale ambao wanaokusudia lazima wapate sadaka ile, hao waondoshi mpaka kieleweke. Hadhara hii ya Bwana Mtume inabidi lazima tuendelee kumsifu Mtume, kwa sababu ukikaa kwenye taarifa ya habari leo, siku zote unapokaa, lazima taarifa ya habari itakuhubiri kwamba kuna ukatili umefanyika. Ima mtoto kafanyiwa ukatili, ima mwanamke kafanyiwa ukatili, ima mwanamume amefanyiwa ukatili. Kwa istilahi ya ukatili wa kijinsia kila siku, kwa istilahi ya ukatili wa kuvunjika maadili kila siku.
Na serikali yetu tukufu inalalamika, na kulalamika kwake kunatulazimisha sisi Waislamu nasi kwa upande wetu lazima tuiunge mkono serikali yetu katika ule wito wake wa kupigana dhidi ya uvunjifu wa amani unaopitia katika ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sababu ijapokuwa alhamdulillah Tanzania tunaishi kwa amani na utulivu, lakini kwa kukithiri vitendo vya kiukatili mpaka ile sifa ya kwamba tuko katika amani na utulivu inachafuka. Haiwezekani tujisifu nchi yetu iko katika amani na utulivu, lakini kuna ukatili wa kijinsia ambao kila siku unapanda, unyanyasaji unapanda, dhulma ndani ya familia inapanda, lakini mambo mengine ya ajabu ajabu unashangaa. Umeona kwenye taarifa pale kwamba mama mmoja amekaa na maiti, tena kiongozi wa dini, kakaa naye miezi miwili kisha kufa. Anaamini kuwa kenda atarudi. Yale yote nayo yanatuhimiza kwamba jamani, turudi tumjue Mtume na tujifundishe mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, na yule ameonja umauti harudi kwa sasa hivi mpaka ile siku ya kufufuliwa ifike. Kwa hiyo anayekufa lazima tumzike, sio tukae naye kwa matumaini kwamba atarudi. Sasa matokeo yake alikuwa anaoza tu, atarudi lini? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum inda rabbikum takhtasimun. Kwamba wewe Muhammad mayit na wao wengine mayit, watakufa, lazima kufa. Lakini baada ya kufa lazima mtu azikwe, na baada ya kuzikwa tutafufuliwa. Aliye hai hajafa ni Mtume Isa, yuko mbinguni, lakini itafikia siku naye atakufa. Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaban wa suyirat al-jibalu fakanat saraban inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqan jazaan wifaqa. Kwa hiyo likipulizwa parapanda watu wote watakufa mpaka Isa, lakini baadaye tutazinduliwa na Mungu wote. Lakini kwa sasa hivi kutokea mtu afe alafu azindukane ng'o, hiyo haiwezekani. Akifa naoza. Ukitaka solution yake ukamzike tu. Kwa hiyo kwa hali hii jamani, inabidi turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maadili yake, yaani inavyoonyesha hakuna njia ila kwa Mtume Muhammad.
Yale aliyoyafundisha kuwafundisha masahaba tuyahuishe, tujifundishe na tuwafundishe watoto wetu. Yatapungua haya mabalaa ya watu kubaguana kikanda, kubaguana kirangi na ukatili wa kijinsia na hivi na hivi, mambo ambayo kusema kweli kwa namna tulivyostaarabika, tuko katika karne ya 21, lakini tunafanya mambo ndio kwanza utafikiri zile karne za budaia za mwanzo mwanzo. Utasikia mtu kamchukua mtoto wake kamchoma moto, ukiuliza nini? Mtoto kaiba shilingi 600. Mtoto kaiba shilingi 600, hukumu yake kuchoma moto. Juzi hapa tumeona kwenye taarifa habari. Maana yake yule mama hana malezi, hana maadili, hakulelewa, akaleleka. Mtoto hahukumiwi hivyo bwana, wala kule sio kulea, kule ni kumfanyia ukatili na kumtia ulemavu. Ndio unamlea hivyo. Unayemlea maanake unamtaka aje kuwa mzuri na ila viungo vyake kamili, unamchoma moto, itakuwaje? Kwa hiyo Waislamu tubebe hili jukumu la kuwalea watoto wetu na kuwalea jirani zetu, na tubebe jukumu la kuwa kigezo chema kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema. Maanake inaonyesha ulimwengu unaanza kukosa kigezo, na ili hali kigezo kipo. Kigezo ni Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, hakika imekuwa kwenu kwa mtume wa Mungu ni kigezo chema. Na mtume leo hayupo, lakini Qur'ani na Sunna zipo, Riyadhu Salihina ipo. Ile ikisomwa vizuri, ikisomeshwa vizuri na watu wakaishika vizuri, hapana budi tukienda nayo, basi Waislamu tutakuwa ni kigezo chema kwa watu wengine katika maisha ya kawaida na maisha yasiyokuwa ya kawaida. Tutaleana vizuri, badala ya mtoto akifanya hivi anachoma moto au apigwe mpaka apasuke. Tena basi utashangaa kila siku ile ambayo Umoja wa Mataifa unaadhimisha kitu fulani, hii siku ya wanawake, basi siku hiyo wanawake wanaumia kweli kweli. Na siku hizi kuna siku ya wanamume, na wanamume hivyo wanatakiwa cha mtema kuni siku hiyo kweli kweli, siku hiyo. Na hivi tunakwenda mpaka iko siku tena hapo ambayo tunaenda tena siku ya mashoga, tunaadhimisha siku ya mashoga, inakuja hiyo. Japo leo Putin jana kasaini kwamba kwake hamna jambo lile, yule rais wa Urusi, lakini ulimwengu wa magharibi umeshika. Sasa utakwenda mpaka utasikia siku ya kuadhimisha siku ya mashoga duniani. Wameanza. Tukiacha wanaenea. Sasa hakuna budi turudi kwenye Qur'ani, hakuna budi turudi kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana budi turudi kwa Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala aliyetukusanyia kitabu cha Riyadhus Salihin, ahadithi zile za akhlaqi na maadili tuzisomeshe, tusome misikiti yetu baina al-maghribi wal-isha, zirudi darsa katika kila msikiti. Miongoni mwa vitabu vinavyosomeshwa baada ya udhu Na kile kisomeshwe kwa ustadi kabisa, na tushawishi watu wawepo katika darasa. Maanake mashehe wanaweza kutokea wanakaa darasani, lakini wa kusoma tatizo. Kwa sababu ya nini? No, ile ZBC2 nani ile channel gani na channel 1 ile mpira, na kuna zile channel nyingine zile mbili zile sinema zetu na Azam 2 zile inapata nafasi kusema kweli, alhamdulillah. Lakini no, huku tunateketea kwa sababu na kila nyumba hivi sasa zile channel tano zilizoshika, ima Azam 2 au sinema zetu. Hakuna magharibi wala isha wala kitu baada ya hapo, watu wanachelewa na kula. Lazima nafasi ya kusoma na kusomeshana iwepo ili maadili yarudi, kwa sababu itakuwa hakuna amani ya kujivunia ikiwa amani yenyewe haina maadili. Watu hatuna maadili mema. Amani itaondoka ikiwa hakuna maadili mema, kwa sababu ukatili unaongezeka. Lazima tupige vita ukatili wa kila namna. Hapo ndio itakuwa tuna amani yenye maana, itakuwa tumewasaidia wenzetu wa serikali. Nchi itavuna raia wema ikiwa tutamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilivyo. Tanzania itaendelea kuwa na raia wema kwa ujumla wake, na hatimaye itakuwa ni nchi kama ilivyo, ni nchi inayokimbiliwa na watu wasiokuwa na pakukaa. Nyinyi hapa Kigoma, maisha ya muda mrefu mmezoea, mnao wakimbizi. Sasa hili tulitunze, lisije likageuka na sisi siku moja tukawa wakimbizi wa kwenda huko walikotokea wakimbizi. Kheri hii adha ya kuwalea kuliko adha ya kwenda kulelewa na sisi baadaye. Kwa hiyo tutahadhari kweli kweli. Kwa hiyo amani yetu tuitunze sana. Huu mzigo wa kukaribisha wakimbizi, bora mzigo huu kuliko mzigo wa kuwa mtu wewe unasafiri kuwa mkimbizi wewe. Sasa ndio kichwani, mizigo kichwani, hujui unakoelekea, maisha kambini. Hapana, tuendelee kuwa maisha nyumbani katika eneo ambalo mtu unachagua mwenyewe kukaa. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa tunamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutizame upande wa maadili, lakini pia dini ya Kiislamu ambayo tunayo na ndio dini yetu. Kuna watu wanaivua kutoka katika tasawuf iwe kavukavu. Tukiwa na dini isiyokuwa na tasawuf, maana yake ni mifupa isiyokuwa na nyama, haiwezi kusimama. Uislamu usiokuwa na tasawuf, usiokuwa na tarika, ni sawa na mifupa isiyokuwa na nyama, haiwezi kusimama ikawa na nguvu. Tunasema hivi wazi wazi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema, maanake ni tasawuf. Ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema, maana yake lazima iwe na tasawuf. Na ndio maana alipoulizwa mal ihsanu, akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarah Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hawezi kumwabudia Mungu kama anamuona ikiwa hakuwa na tasawuf, akiwa si mtu wa tariqa.
Sallu ala nabi.
Kama hukuwa mtu wa tariqa, huwezi ukamwabudia Mungu kama unamuona. Uliza, nitakujibu. Maanake utauliza, Mtume naye alikuwa mtu wa tariqa? Mtume alikuwa muridi? Inaonyesha kusoma Qur'ani. Hivi pale Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi. Alafu hapo aya inasemaje? Yuriduna wajha, yuriduna, sio muridi wala muridi, manake unayataka uwe unataka, unamtaka Mungu, unayataka anayoyataka Mungu na Mtume. Mtume ameambiwa na Mungu, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina. Sio dhikri yao. Wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu fakana amruhu furuta. Lazima Muislamu uwe muridi kwa mujibu wa hii, na Mtume kaambiwa awe muridi, atoke yeye awafate wale watu wa tasawufi, ahlu sufa, wanaoishi maisha maalumu yale. Tutafufuliwa siku ya Kiyama na makundi, lakini kundi zuri mafukara. Ukifufuliwa na kundi hilo, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dini kama haina tasawufi, hiyo ni mifupa isiyokuwa na nyama, haiwezi kuwa na nguvu. Ndio maana mitume iliyopita yote inasema rabbi auzi'ni. Sayyida Daud ibn Suleiman, Suleiman ibn Daud anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin, niingize mimi kwa rehema yako niwe katika kundi la watu wema. Fikirieni, huyu ni mtume wa Mungu anaomba awe katika kundi la watu wema, manake awe muridi.
Nuru Muhammad.
Wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin, wala hakusema niingize peponi, kasema adkhilni, hakusema adkhilni fil janna. Mtu anayemwabudia Mungu kama anavyomuona hasemi adkhilni fil janna. Sisi tunamwabudia Mungu huku hatumuoni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna as'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Lakini Rabi'atul Adawiyya anasema Allahumma in kunta ta'lamu anni a'buduka tama'an fi jannatika fala tudkhilni. Allahumma in kunta ta'lamu anni a'buduka khawfan min narika faadkhilni. Akaulizwa, wewe kwa nini unasema hivyo? Akasema yeye, someni tu mbele huko aya za mwisho katika surati Al-Kahfi, aya za mwisho katika surati Al-Kahfi, mmezisahau zote zile. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Rabi'atul Adawiyya anasema Mungu anakataza usishiriki katika kumwabudia Mungu na chochote, usimshirikishe Mungu. Manake pia ukiwa unaabudu kwa tamaa ya pepo, hiyo shirki, na ukiwa unaabudu kwa hofu ya moto, hiyo ni shirki.
Muabudu Mungu kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa. Masala ya pepo na moto baadaye. Man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin, niuwe ili hali nikiwa Muislamu na niunganishe na watu wema, kwa sababu watu wema hata wakiingia motoni ule moto utakuwa si moto tena. Bardan wa salaman ala Ibrahim, watu wema. Ndio maana Yusuf anataka yeye akute watu wema. Na hiyo pepo kama hamna watu wema, ukienda mie na wetu itageuka mbaya. Pepo kama haina watu wema, kwa mie na wewe tukiingia itageuka hiyo. Ndio maana Mungu anasema waman yuti llaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika wa hasuna ulaika. Kuwa na hao ndio vyema, kuwa muridi unawataka wale. Alafu unaishi huna sio muridi, huna ijaza, huna hivi, huna hivi, uko peka yako, ukiomba unaomba dua peka yako. No. Bwana, dua zilizokuja za Qur'ani zote za pamoja, dua zilizokuja za Qur'ani zote kuanzia sura Fatiha. Si unajua kuna dua pale, kuna dua ya mtu mmoja pale. Ukiamka usiku wa manane unasali sala za usiku wewe peka yako, lakini unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata mustaqim. Wewe na nani basi? Si uko peka yako. Lakini ukiwa katika sala ya jamaa unasoma hiyo hiyo, unamwombea na khasimu yako alikuwa nyuma yako. Hivyo watu wote tunaosali nao tunawataka. Wanaosali nyuma yetu si maimamu, wanaosali nyuma yetu wote tunawataka. Yaani mtu yeye ana hela akupe utataka, alafu lakini unasema ihdina sirata pamoja na yeye. Lakini pia wewe mwenyewe imamu ulio mbele, watu wote wanakutaka? Hawakutaki, lakini ili swala yao iwe nani, na wewe lazima wakuingize. Wasome sura hii ihdina sirata mustaqim pamoja na imamu. Na hivyo sio kuna dua Mungu anaweka mpango dua za pamoja, wewe unaweka mpango dua ya peke yako. Subhanallah. Ndio Uislamu gani huu? Uislamu tunataka Qur'ani na Sunna. Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sa Qur'ani na Sunna hakuna dua ya pamoja tupika wewe tu, hapana. Lazima uwe na watu. Kwa hiyo makumbusho yangu nisema Uislamu ule wa kitasawufu urudi lazima, ndio patikana salama hapo. Kwa Uislamu huu wa harakati tu, huu wa salafi salafi huu, huu hamna, huu hatufiki, huu hatutoboi. Uislamu wa kisalafi salafi unasema hapana, hatutoboi. Uislamu as-salafu salih huo tutatoboa, lakini salafi salafi ya kuuza spare, usalafi wa kuuza spare za magari na oili huwa hatutoboi. Tukitaka tutoboe lazima tujiunge pamoja na as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsan. Mungu anasema radiyallahu anhum wa radu anhu Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, yuko na watu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati jannatin tajri min tahtiha lahum maghfiratun wa ajran 'azima. Kwa hiyo Qur'ani inasema jamani, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fi rabbana atina, sio rabbi atini, amna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaba. Wengi sasa unapinda unataka sema rabbi atini fi dunya hasana wa fil akhirati wa qini adhaba, na ukikingwa wewe utoboi. Jamani, Qur'ani vile ilivyoandikwa ndio vile vile itakiwa ifahamike vile vile ilivyo, ifahamike vile na ifahamike kama walivyofanya walivyofahamu masahaba as-salafu salih. Fahamu yao ndio sahihi na fahamu yao ni Uislamu unaokubali sehemu fulani bid'a, lakini ukitaka Uislamu usiokubali bid'a hatutoboi vile vile. Lazima msahafu uzushwe, umezushwa, ndio maana wametoboa. Unaona, ndio maana lakini alivyorudi katika kurukui, rabbana lakal hamdu hamdan tayyiban kathiran mubarakan fihi, hiyo ikafundishwa na Mtume. Lakini kasukia nini? Kwa darweshi yule, malaika wameshuka wanagombea neno lake, waliandiki nani aliandike mwanzo alipeleke kwa Mungu? Kafanya nani yule? Kwa sababu alikuwa mutasawif yule darweshi, anamwabudu Mungu kama anamuona. An ta'budu Allah kaannaka tarahu. Sasa nasisitiza kwa kusema Uislamu huu tulioletewa na vijana huu mkavu mkavu huu hatutoboi. Tukitaka tutoboe lazima tuungane na kina Imamu Al-Ghazali rahimahullah, tuungane na kina Imamu Nawawi, tuungane na kina Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mwanafunzi wake karudi kutoka Iraki kule, kapewa yule mtu aliyemtuma Imamu Shafi'i kwenda kwa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad kamvulia shati avae kwa kufurahishwa na salamu alizopewa kutoka kwa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i alivyoambiwa na yule bwana mjumbe yule kwamba bwana kanigea shati hili, akamleta hiyo shati, kama ilikuwa kofia, lete hiyo kofia. Akaitia kwenye maji Imamu Shafi'i, yale maji akajikogesha yeye. Ndio Uislamu ule,
Takbir!
Uislamu wa kutabaruku, Uislamu wa kutabaruku. Kama hutabaruku huna Uislamu kitu, hutoboa. Na hao jamaa hawataki kutabaruku, hawataki kutabaruku, hawezi kutoboa, kwa sababu haiwezekani masahaba watabaruku kwa Bwana Mtume, masahaba watabaruku kwa baina yao, alafu wewe ukatae, alafu utoboe, haiwezekani. Kwa sababu Qur'ani surati Fath inasema ihdina sirata almustaqim, tuongoe njia iliyonyoka.
Njia iliyonyoka ipi? Sirata alladhina, ya wale. Sasa wewe ndio sirata mustaqima hiyo ambayo ikiwa sirata mustaqima nyingine sio ya wale, hutoboi. Na Qur'ani Mungu ameitaja kabisa sirata mustaqima ya wale. Wa yuti llaha wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i, alafu was-salihin, watu wema wana njia yao hiyo, watu wema kawataja, si mitume tume yao ukasema labda mitume wametumwa, was-salihina, watu wema. Na ndio maana Musa akamfuata Al-Khidr, amfundisha isiyojua, alifundishwa akufundishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni Sheikh Jongo. Wallahi maneno mazito kabisa ambayo ameeleza hapa, na inshallah Allah amjalie kheri na baraka, na sote ambao tumesikiliza kwa umakini basi pia tuweze kuzingatia na kufanyia kazi inshallah. Sasa tunamaliza shughuli yetu kwa dua, na dua hiyo itafungwa na Chief Kadhi Alhaj Sheikh Idris Abdul Muhsin Kitumba. Inshallah, karibu tufungie kwa dua.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wala taghfir lana. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna khayran wassalama fi ad-din wad-dunya wal-akhirah wa la tamutunna illa wa nahnu minal muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Sasa naomba tusikilize utaratibu, naomba tusikilize utaratibu. Chakula kiko cha kutosha kabisa,